Chefferie ya Bwito mu territoire ya Rutshuru, vita inaendelea, mapambano makali sana kati ya wazalendo na M23 kuanzia mercredi, jeudi, bado vita zinaendelea kabisa, mabombe, masasi iko mingi mpaka population inasambala, baju bakimbilie wapi tena. Ana information yenye natoka kule banasema kama barebelles ya M23 bako na tenter kuprogresser, bazalendo nako biko nasema abiwezekane, donc biko nabo na tenter kuzibia ile progression ya M23 juu barudishe nyuma. Sasa bitu binapamba moto vibaya. Zalendo ya CMC FDP njo benyewe porte parole wabo njo iko na informe ya habari na kuko mavideo pia zenye amepublier kuonesha gisi bako na pambana kabisa vikali sana. Groupe ya General Dominique Ndarutie vita iko napiganiwa mu groupement ya Kihondu, sio mbali sana na mungini ya Kanage kama Kanage. Porte parole wa bazalendo njo anasema kama M23 ilikuwa kubaattaquer, souci yabo ilikuwa ni kucontrôler, donc kukamata contrôle ile maposition yenye bazalendo bako amo. Sasa mpaka sasa hivi vita kali sana inaendelea na bazalendo biko na zibia ile progression ya M23. Porte parole wa bazalendo anasema kama wakati M23 ilienda kubaattaquer, ilikutana na civil munjia, bakamuua ule civil. Mara moja balikuya bakaanza attaquer bazalendo, bazalendo nao wanasema habakugawia, bakarépondre, na njo vile mapambano inaendelea mpaka sasa. Mapambano ingine iko napiganiwa Kahumiro. Kahumiro ni hiyo Kahumiro iko ku sud ouest ya sijue kama ya localité ya Kibirizi, lakini kule pia bazalendo wanasema bamaintenir mzuri, hakuna shida, banarepousser donc basoda ya M23 mpaka sijue kama kumungini yenye banaita Kabanda. Ndio mapambano ingine ilikuwa mercredi ku groupement ya Bambo, benye banajua côté ya nini ya Rutshuru banajua Bambo iko fasi gani. Donc mercredi bazalendo na M23 balipigana tena kule, kulikuwa affrontement ingine tena ya nguvu sana kule. Hii vita ilikuwa mu localité ya Butare. Benye biko napigana hii maeneo yote ni M23 na groupe ya CMC FDP ya bazalendo ya General Dominique Ndarutie. Unajua mwa maeneo yote ya chefferie ya Binza, chefferie de Bwito, njo maeneo yenye huko nasikia Human Rights Watch inatangaza kama baliua batu kuanzia mwisho wa mwezi ya saba mpaka hii mwezi ya munane, bale batu kuna nasikia masaa 40 personnes yenye M23 iliua, imebawia mwa hii maeneo. Nawaza ukienda ku machaînes zingine utasikia madétails yenye banapana ya mingi juu ya watu wenye balikufa. Sasa ni hii maeneo na ya Rutshuru, surtout huku kuma nini kuma intérieur ya Rutshuru, manake kuma village kumekuwa affecté sana na vita, batu yote bametoka. Donc kama kuna bakia tu ni nusu ya batu benye banakosa njia ya kukimbia, sababu ngambo yote vita iko, namuna ya kukimbia binashindikana. Lakini kwa ukweli batu mingi bamekimbilia Uganda. Ukienda Chaka kabisa kuna yala na batu benye bamekimbia hii maeneo yote yenyewe batu biko nakufa kila wakati. M23 balenda fanya musako mpaka kwa hôpital général ya Goma. Selon we unawaza ndani ya hôpital général de Goma balenda fanya nini? Kama uko najua kenyewe balenda fanya mu hôpital, unaweza kutuambia, sababu ni mara ya kwanza musako ama couvre-feu inaenda njo mu hôpital général ya Goma. Kuko mtu mwa mwenyewe alishuhudia ile kitu, sikia révélation yenyewe anapana. Ni kwa wewe ndugu yangu mwenyewe utasikia. Kama unaona hii habari ni kweli wala ni bongo, sikia benye ukaka iko nasema.
Général de Goma yenye iko pale de Goma, banaenda fanya msako mule. Problème iko aye, banaenda fanya msako nini? Basoda yabo ya Bakahoko balikimbia au moins 40 personnes balikimbia mule mule Mugoma. Na wenye banakimbia sababu gani? Banakimbia sababu ya njala na abapokei. Bonona kama wakati Bakahoko balikamata Goma, baliweza patia basoda bamoya morale kusema ke bakiingia Goma basoda bataanza kupokea. Wakati balikamata Goma jusqu'à ce moment basoda abapokei, njale na baua na abapokei mshahara yoyote. Na bako naendelea kukufa, bako banabatoa umoya umoya, abaiba nani bako banabaiba banabaua.
Sasa balikamata Bukavu, akamwambia ndio tunakamata Bukavu hapa sasa, ndio mnatafuta za kupokea. Bakamwambia no finance, banatuambia ke mwenye atatuanza kuwa napokeza mwe basoda, il faut tukamate Uvira. Sasa mpaka saizi basoda benye bako Goma, benye bako Rutshuru, benye bako wapi, bale basoda bote habapokei na habakulagi, njale na baua. Jana, à votre information, muulize batu benye bako Goma batabambia. Jana kulipotea au moins 40 personnes ya 50 personnes. Ona kama mule Mugoma, sasa bako natembea batembee soda umoya. Banatembea msururu au moins 20, 30, 10 ndio si banatembeaka. Sasa jana kulipotea misururu mbili yenye ilikuwa ilipotea. Au moins mbili tatu njo balipotea. Muulize venye wako Mgoma batawapatia information. Sai sai bako banafanya msako mu hopital general ya Goma juu ya kutafuta wale basoda ba Bakahoko kokorosho zenye zilipotea. Na ndo vile basoda ya nani ya M23 Bakahoko, basoda yabo banaisha boti, na benye bako banapotea sana, benye bako banakimbia ni bakongole benye balienda kujiadhérer mu M23, njo benye bako banapotea. Na problème yenyeko pale, bakikukamata kwenye ulikuwa kimbilia, bamingi balikuwa likimbilia mu hopital, basha bakamata mule, wengine abakubaona sans trace, abayuko balienda. Sasa bakikukamata tu vile huko Kongole ulikuwa unaanza kimbia juu ya kutrahir kwenda toa siri, ni wetu banakubeba Rumangabo banaua kule. Ndio maana mliona hapa récemment kuko basoda wenye balikimbiaga, zile video ze mliona bale baliponyoka, bamwe bakaanza kusema ke habawezi kutoka wapi, habawezi kutoka Rumangabo mpaka bafike kwa bazalendo. Mais tuko tunatafuta kubarappeler, kubambia batugu yetu benye bako mu M23, ile ni coquille vide, hakuna kenye kinaweza fanyika M23 itafanya. Bako kumaslahi benye bako banakula franga ya M23 ni bale bakubwa bakina Bertin Bisimwa, Bacorneille Nangaa, Bamakenga, njo benye bako naiba franga na kwenda jenga na finance zenye balikuwa balipata, bako nenda banalipa ile madeni ya batu yenye balikuwa banaenda kula vifaa benye balibapatiaga tu. Franga yenye iko natoka iko naenda kukuwa partagée na aba bakubwa, ikifika Rwanda njo banapartager, njo kila mtu banamtumia somme yake. Mais aba soda yote ya kumsururu hakuna hata msoda mwenye kuna pata hata senti. Mupige simu muulize Goma, njale naua basoda ya Goma benye ba M23 bakahoko, njala inabaua, manake bako banakimbia umoya umoya. Bakongole be mulienda ingia mu M23, hakuna kenye munoza mukapata kule. Bale bako bana batravailler bakubatumikisha, na ndo pale munaonaga bako banavala, bale bako mule mukapitali bako banavala mzuri, munaanzia seme basoda yote ya M23 bako navala no, benye bako kuma position kule banasouffrir, banasouffrir na franga mbele ya kukuya. Benye banapokeaka ni benye bako na compte zabo zenye ziko Rwanda. Aba Banyarwanda banatoka Rwanda njo banapokeaga franga babo naingiaka mtelefoni, lakini benye baliweza kuwa recrutés na ba M na nani na ba Corneille Nangaa na ba Makenga na bale bote ya basoda habapokeagi. Aba bapolisi balikamatiwaga Ubukavu na benye balikamatiwa basoda balikamatiwa mle Mugoma, bale bote banamalizika, bako banakimbia, hakuna hata mmoja mwenye anabakia. Na hapa sasa balifika Bukavu njo wanabadanganya ke tena tukikamata Uvira njo mtaanza kupokea bien bien, paske zile frontière na Katumba sijui na nani na Poro itaanza kuingiza franga, njo zitakuwa franga zetu tutakuwa tunaongoza juu boda zitakuwa zishafunguliwa. Ndo habari yenye iko, manake basoda bana bamalizika bote, bako banakimbia bakahoko abayiko bako nakimbia, bamwa balienda kujiunga, bamwa balienda jiunga kwa bazalendo, bengine saa hizi bako mumanjia. Siku si ndogo, wazalendo muyo kama mtapokea bengine basoda yalitokimbia mu bakahoko benye baliponyoka à partir ya leo. Leo tuko le 40e. Hii voice leo ni le 21 8 2025. Hii sauti bakahoko njo habari ya bakahoko mule souffrance inabaua, shida, mateso inaua basoda bakahoko. Tulibambiaga kama hakuna kwenye mtaenda mkawazia ni bongo, muendelee munaua bakongole na mwewe mnaenda kujiunga, muyue kama mnaenda kujiunga vitu venye haviwezekani. Njo message tuko nayo à partir ya leo. Mwenye iko na ndugu yake mwenye iko Goma apige simu, batampatia information.
Ni révélation ya huyu kaka njo benye yeye anaona kama bilitendeka, sababu ni kwa mara ya kwanza musako wala couvre-feu inaenda fanyika mu hôpital général. Kaka anasema ilipare basoda benye biko nakimbia balenda kimbilia mu hôpital, maana yake balenda kujifanya, balijifanya ni bagonjwa au bengine ni bagonjwa kweli. Sijue kama we hauna magonjwa utenda kuingia mu hôpital, aye unaenda tu kuikala mu hôpital, unaona? Donc ni vya nguvu.
Na unajua kuko mavita moya yenyewe batu banafanyaka au mutu anaweza kukufanya vita na ile vita yenye haina sababu. Maana yake vita yenyewe haukuchokoza mutu, hauna kosa, me batu banaamua kutengeneza vita, kutengeneza vita ya kinguvu. Hii vita banakutengenezea sababu yenye batafanya yenye itafanya bakufanye vita. Kuna mara hii vita inashindikanaka, inawageukia benyewe bali itengeneza, na kuna mara inaweza tengemala au inaweza kutenir na wanakufanya vita banakuangusha. Vyote vinawezekana. Lakini mavita ya hivi, kama Mungu anaamua kuhumilier batu benye banatafuta kukufanya vita au bako na kufanyisha vita yenye haina sababu, banakuwaka humilié kabisa. Acha nibambie story moya. Nawaza munaona story ya vita ya baeuropéens bote, tuseme Europe na Ukraine. Tutasema Europe sababu baeuropéens bali inonder maarmes ya kabambi, bali arroser mafranga mamilliards na mabunduki Ukraine. Ni juu ya nini? Si ni juu bale batu bauane kule. Objectif yenye balimutiliaka ule Zelensky pale ilikuwa ni juu ya nini? Banampatia ile kazi juu ya préparation ya aba baeuropéens na NATO yabo bapike Russie. Unajua benzetu bako na système moya yenye bo balishaka tengeneza, inchi yote yenye haiko yabo banapendaka baicontrôler. Wakati banakosa contrôle ndani ya nchi yako, abalalake, sababu banapenda kila nchi kuna bapatia intérêt. Hii nchi ya Russie ni nchi yenyewe iko tajiri sana. Huku mu Europe njo fasi kwenye kuko maminerais zenyewe, batu roho iko na baluma kila siku. Kwa nini bako na angamiza tu batu Afrique na minerais kwa hapa hapa pembeni yabo, pétrole, gaz, maminerais zingine za mingi mingi, y compris oro iko Russie, lakini banashindwa kucontrôler. Inaomba baendelee kutengeneza masababu na masababu na masababu. Huyu Zelensky balimutia tu pale comme marionnette tu, mwalikuwa iko pale juu ya kupréparer gisi batapiga Russie, lakini vitu binakosa binabageukia après kuarroser mafranga, mamilliards, mabunduki, batu banauana we, banauisha bale batu we. Na ule mwingine mwenye alikuwaka Amerike, Joe Biden, leo hii bitu binakosa binachange, banakuwa humiliés juu vita inashindikana. Mamilliards na mabunduki zenye balitia kule, yote ile ni business balikuwa biko nafanya, balikuwa nataka barécupérer na mafaida na ile minerais yenye ko pia nini Ukraine yenyewe balikuwa napenda bo baoccuper ile fasi, binashindikana. Donc banakosa amani, banakosa benyewe, bana perdre mamilliards yabo na maarmements yabo yenyewe balikuwa biko na nini napeleka kule. Leo hii Trump anakuya, nawaza muliona gisi Trump alimupokea nani président wa Russie ye nani Vladimir Putin, ilikuwa grave, tapis rouge, 700 journalistes njo ilikuwa pale, ma avion de guerre yulu ya kufanya sécurité ya Putin, manake bitu bilikuwa ajabu. Hata na roi huyu roi wa Angleterre mwenye njo tuna kwa hii génération yetu tunayo njo iko royaume le plus puissant du monde, haiyawahi kupata accueil ya ile modèle yenyewe président wa Russie Putin alipata États-Unis d'Amérique. Mais angalia we mwenyewe wakati nawaza unaona pale kufoto, Putin alipokelewa na heshima moya ya ajabu. Sasa kia kushangaza, angalia sasa gisi viongozi ya Europe, ba Européens wakati banaenda hapa 2 jours wenye napita, gisi wamekuwa humiliés. Unasikia kupata humiliation yenye haiyawahi kuwa, mpaka Macron ye peke anajisikia mubaya, maake Macron iko très fâché, manake humiliation yenye bamepata États-Unis d'Amérique banasema habata sabwaka. Angalia ava président wa nini wa États-Unis d'Amérique aba nini abakaribishe wala bakutane baingie mwele réunion yenye baliingia, balianza kwa kubakaribisha, bakabaikalisha kuba sa batoto ya masomo. Angalia kwa ile photo uone tu mwenyewe masura zinafunga, masura ziko ako na colère, bakabaikalisha kuba, iliomba baikale pale ti bachunge mpaka senye Trump aliitika. Naweza unaona mulinzi njo ule ko pale vile ba protocole biko pale kumulango benye unaona pale pembeni ya viongozi ya nini ya Union Européenne. Iliomba Trump amalize, Njo sasa afa nini, batume protocole kwa kubaita sasa, njo baende kuikala ku réunion. Unaona kama ni haya, ni haya. Njo unasikia kama ulikuwa na chimba shimu juu bengine baanguke, munakoya kuanguka nyie peke. Depuis vita ilianza, si Afrique tu njo tuko nalalamika, oh, Afrique kwetu vitu vinaharibika, vitu vinapanda bei, dolare haiko huku kwetu tu. Depuis vita ya Ukraine na Russie ianze, shida ziko dunia yote, bitu bilipanda hata manchi za Europe, muulize batu batabambia. Kwa mara ya kwanza euro njo inakuwa cher kushindia hata dolari situ hapa kwetu Afrika, lakini euro ilishuka bei mpaka dolari ikakuwa yulu ya euro. Hii ni fadhali histoire. Chakula zikapanda bei, ukiangalia biko naongeza taxe kila wakati na kumukate na kuchapati. Donc yenye ilikuwa nauza kwa mfano 1 dollar zamani avant vita inakuwa naenda nauza ma 2 dollar, ma 2.5 leo. Maana yake unaona kama ni magumu, population njo inasubiri vitu wenye habajue. Jua nini? Tamaa ya viongozi ya aba batu ya Union Européenne. Jua nini? Kufanya mavita yenye haina mfano, mavita yenye haina ako sababu. Kuko wakati mnakuwa humilié, muko natafuta kuchimbia shimu mutu mwenyewe hana na nyie problème. Richesse ya mainchi za batu njo zinakuwa ziko na attirer aba batu, banakuwaka habalale, manake bakikosa contrôle ya nchi yenyewe iko tajiri, banajisikiaka vibaya sana. Sasa angalia mtu mwenye balikuwa biko na mkamata sawa vile ennemi wabo, ennemi anakaribishwa sawa mfalme, na bo benye habiko ba ennemi, bo benye balikuwa biko na waza kama bo njo biko na droit ya kufanya kila kitu. Angalia gisi bako humilié. Leo hii États-Unis d'Amérique inakuwa nafanya business na nini na Russie, bako natengeneza business batafanya na Russie. Ilishasema kama maeneo yote yenyewe balishakamata mu Ukraine, balishakajenga, ilishaingia mu Fédération Russe, bipande bishuke, habawezi irudisha sababu balisha investir pesa yabo, bamejenga, kisha tena babarudishie nyie. Nyie muko banani huku? Awa banani ba dirigeants Europe balipanda tu avion, biko naenda, donc balikuwa bangali tu ndani ya magari, biko naenda hivi. Trump anafanya nini? Conférence de presse iko nasema ile nani pendekezo ya Macron haina nguvu. Macron iko na nini na brutale sana ya kusema. Donc Macron selon hawa viongozi ya nini ya Union Européenne, bo balikuwa nataka États-Unis d'Amérique ifanye njo vita na Russie. Huku États-Unis d'Amérique Trump anasema no, nani Biden alitia franga mingi yenye anapoteza mubile vya nini vya Ukraine vyenyewe, franga hairudie. Hatuwezi kuendelea kufanya mavita wakati mamiliare yenyewe Biden alitiaka hakuna hata 100 francs yenye bamerécupérer. Sasa hivi nani Ukraine itaitika conditions zenye ziko, vita iishe juu États-Unis ikamate ile carrière ianze kuexploiter juu barudishe pesa yabo yenyewe Biden alitiaka mwai akainvestir mwai vya mavita, mwa ile mamipango yabo ya kusema batapiga Russie na to itapiga Russie. Donc njo bafike kule Russie sasa, njo bashote mapétrole, bashote magaz, baibebe, bashote manini maminerais zingine zingine zenye biko natafuta pale. Donc ile nani projet yote nye balikuwa nayo inagonga mwamba. Leo bako naenda naangaika, banakuwa humiliés fasi yote. Iko tu Afrique njo kwenye sie hatujielewe, paske banayua Baafricain ni batu benye bawezi kujielewa. Kiambo lake ya ule ancien président wa Afrique du Sud alisema kama Baafricain bawezi weza kujiongoza bo peke, inaomba bawe na mtu mwatakuwa na bapiga kama ni fimbo, njo bitawezekana nchi zabo kuongozwa. Alisemaka tu na sheria juu hata kama mutaweza kusirika, munajisikia mubaya, munajikatakata nini na nini, mais ukweli kutu pale pale. Kwa hii comportement yenye tuko naona hakuna kitu. Hii 21e siècle, mi nawaza kama tungekuwa bakujilibérer na aba batu sie Baafricain, tungekuwa tushaikala na sie tunapatana, tunasema vraiment tuachane na vya mavita, kukuwa na uwana juu ya intérêt ya batu benye biko mbali. Benzetu hata ba ku Moyen-Orient balishaka elewa, na njo maana unaona malgré habana nguvu hizi manchi za Kiarabu, bazungu bako na bapiganisha tu kila siku, na abo banaendelea kupigana kila siku, sababu banasema hapana, aba batu bametucoloniser siku mingi, bametuiba siku mingi, ni bora tu tuendelee kubakia muvita, kuliko kuendelea kuonewa kila wakati, kutiliwa vidole munini mumecho kila wakati, kukuwa manipulé na watu benye biko mbali. Anaita tu kutelefone, muue mtu fulani, nyie peke hapa munatetemeka, munamuua, munaua ndugu yenu juu ya ule mutu mwenye iko mbali, juu ya tupesa twenye alibatumia. Siku gani Baafrike batajielewa? Baeuropéen njo ava États-Unis d'Amérique, partenaire wabo mkubwa, na bahumilier juu ya nini? Habataki vita. Na hii sio tu kusema juu ni Russie iko na nguvu, nayo ni kweli Russie iko na nguvu, haiko tu juu ya nguvu. Russie hata iwe na nguvu banaweza pigana we, mais hizi nchi ni za mingi, un jour zinaweza pika tu, lakini pia Mungu anaintervenir, anakatala. Kuko bitu vingine vya kaoneo habikuwake mzuri. Depuis zamani balikuwa biko nafanya mamikutano nani Russie ko nabambia bwana, zile maarmes zenyewe, ile mapréparation muko nafanya Ukraine ya kutafuta kuvamia Russie, muko nakamata base ya nini ya NATO munaileta, muko natafuta kuingiza Ukraine mu NATO na kubaingiza mu Union Européenne, habitawezekana. Balifanya manégociation awa ba Européen biko na mchenga chenga tu Putin hivi, mkumuchenga chenga tu hivi. Mais sasa hivi vinatokea leo, banakwenda nangaika ngaika, banakosa méthode gani ingine batatumia. Russie na États-Unis d'Amérique balisha patana, business itafanyika na ile maeneo yenye Russie alinyang'anya hata habatairudisha. Sasa aba banyanganyi ya Europe bako ba perdants. Njoko naona nani Emmanuel Macron anataka kujinyonga, manake mnaweza sikia tu saa yoyote alitia kamba na kufa jule baba kichwa yake iko sawa. Na aba sataniste ni batu benye bichwa yabo haikuwake sawa, ni batu benye banapendaka kila wakati damu ikimwangika yeye anacheka, damu ikimwangika yeye anacheka. Angalia vita iko naendelea Kongo, yeye anakatala États-Unis d'Amérique bitu bisi avance na Kongo, jua nini vita iendelee, nabo baendelee kunini ku exploiter, baendelee kuchuma mali. Njo souci ya ba Européen. Kama kuko batu benye banapenda vita, batu benye banapenda damu sana, na batu banatumikia shetani sana mudunia ni hii Europe. Musisababu kama nouvel ordre mondial inatokaka Europe, inatoka Vatikani kwa baba yabo, bana bapatia ale mutangaze, banatangaza. Unaona, njo kwenyewe shida ziko pale. Il faut kuéviter kufanyiana mabaya, kutengenezeana mavita zenyewe mutu hakuzitafuta. Il faut kuéviter kutengenezea mutu vita ya bongo yenye haina sababu. Jua bakunitukana batanitukana tu me, lakini iko tu siku mwenye utekala unasema hii maneno ilikuwa ni maneno ya kweli. Hizi mavita ziko napigana sabi welewele, batu benye habana kichwa, bamwa banapenda vita na wengine habapende vita, muna baobliger vita. Kwa ukweli haiko mzuri. Juu matokeo ya vita ni kuuana. Tuko na uana, tunamwanga damu ya bandugu yetu bure bila sababu. Na amupende mtu aseme, kila mwenye ataseme munamutishia, munapenda naye mumuue, mutamaliza dunia mzima na kuua. Wanafanyaka vita na sababu, vita na sababu, lakini vita yenye haina sababu inakuwaka vita ya mubaya. Kuna mara inaweza kukugeukia na inakufanya mubaya wewe peke. Na unaya wakati mtu mubaya analumia, analiaka sana, yeye anakuwa iko anapandikiza mabaya kubengine, anacheka. Wakati bubaya bunamurudilia, huyu mtu mubaya analalamikaka sana, manake anaona kama yeye njo anaonewa, manake anaona kama yeye vraiment iko maltraité na batu, donc anachukiliwa na dunia. Anakamata ubaya bwake anabutia kumugongo, anasababu mabaya yenyewe anaendaka anatendeana. Njo shida ya batu babaya, banakuwa bakwanza kulalamika, pia banakuwa bakwanza kufanyana mabaya. Yeye anafanyana mabaya kila siku, lakini wakati bubaya butamurudilia anakuwa wa kwanza kulalamika, maana kuonesha dunia kama yeye niko innocent, hayawahi kufanya bubaya. Huku ye ni grand mutu mubaya, grand muuaji, grand sanguinaire, grand sataniste, iko nafanya machafuko mudunia ya ajabu. Lakini wakati Mungu anamrudishia kidogo, anakuwa wa kwanza kulalamika lalamika. Il faut kusupporter. Juu Biblia inasema kama auwai kwa upanga atakufa kwa upanga. Jua kama muko na uwa batu na nyie mutakufa kwa kuuawa tu. Plupart ya baprezida benye balikamataka pouvoir na macoup d'etat, bakaua baprezida benzabo, bakaua batu juu bapite ku pouvoir. Angalia tu historia yote, utaona kama nabo balikufaka kwa kuuawa, balifiniriaka kuuiwa nabo. Naomba kuéviter kutengeneza bubaya ama kuleta vita, kuua batu ba innocent, kufanya mavita yenye haina sababu ni mubaya sana kumaisha, ndugu yangu.
Na